Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba ujumbe wa Syria umezuru Saudi Arabia. Waandamanaji Douma wamedai haki. Ujumbe wa ngazi ya juu kabisa wa Syria umewasili Saudi Arabia kufungua ukurasa wa kwanza kabisa wa ziara ya kigeni za watawala wapya wa Kiislamu wa Syria tangu kuondoka madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita. Ujumbe huo ukiongozwa na waziri wa mambo ya nje Saad al-Shibani, waziri wa ulinzi Abu Hassa pamoja na mkuu wa huduma za kijeshi za ujasusi Anas Khatabi ulipokelewa Riyadh na naibu waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia. Wanasema Shibani alieleza matumaini ya kufufua uhusiano pamoja na Saudi Arabia akisema kwamba kupitia ziara hiyo ya kwanza kabisa katika historia ya Syria huku tunatarajia kufungua ukurasa mpya wenye mwanga katika mahusiano ya Syria pamoja na Saudi Arabia. Mwezi uliopita maafisa wa Saudi Arabia walikutana na kiongozi mpya wa Syria Ahmed Sharaa ambaye anaongoza kundi la Kiislamu la HTS ambalo linaendesha mashambulizi na liliendesha mashambulizi ya kumwondoa madarakani Assad tarehe 8 Disemba. Sharaa katika mahojiano ya hivi karibuni alisisitiza nafasi ya Saudi Arabia katika kujenga upya Syria na akisema kwamba kuna fursa kubwa ya utekelezaji wa nchi zote jirani. Uchumi wa Syria umeharibiwa vibaya na zaidi ya miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, na serikali mpya inakabiliana na changamoto kubwa kuanzia ujenzi wa miundombinu hadi kushughulikia urithi wa biashara haramu ya dawa za kulevya chini ya utawala wa Assad. Wakati madaraja ya kidiplomasia yanajengwa nje ya nchi, maandamano yamezuka katika maeneo ya Douma, mji ambao umeshuhudia madhara makubwa kabisa wakati wa vita, huku wanaharakati wakidai majibu kuhusu hatima ya wanaharakati wanne wa haki za kibinadamu ambao walitekwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Waandamanaji walibeba picha za wanaharakati ambao wamepotea: Razat Baoje, Welemi Hamada, Nazet Ali Mahamidi pamoja na Samira Hali ambao walitekwa kutoka katika ofisi zao mnamo Disemba 2013 wakati wa mwanzo kabisa wa vita. Mwanaharakati Yasin Al-Safeli, mume wa Kalipi, amehimiza serikali mpya kuchunguza kutowekwa kwao. Anasema tuna ushahidi wa kutosha kabisa kuhusisha jeshi la Asadi na tuna majina ya watuhumiwa ambao tungependa wawekwe chini ya uchunguzi, alisema Saheli. Wengi katika jimbo hile wanaolaumu Jaish al-Adl, kundi la Kiislamu kwa utekaji huo, ingawa kundi hilo limekanusha kabisa kuhusika. Katika familia za waliopotea, swali anakwambia la haki bado linatawala na tunatafuta haki, kujua hatima yao na kuwajibishwa wahusika wa matendo yao, alisema kiongozi katika msafara huo wa waandamanaji. Naye Zolets, wakili wa haki za kibinadamu pamoja na mshindi wa tuzo ya bunge la Ulaya mwaka wa 2011, alikuwa amepokea vitisho kutoka katika vikosi vya serikali na waasi kabla ya kupotea. Maandamano hayo yameonyesha majeraha ya kudumu ya vita vya Syria, ambaye katika jimbo hilo iliyokuwa ni ngome ya waasi ilikumbwa na uharibifu mkubwa wakati wa vita, ikiwa ni pamoja na kuzingirwa na vikosi vya Asadi. Sasa wakati Syria inapitia kipindi cha mpito, hatima ya waliopotea inabaki kuwa ni suala muhimu kwa maridhiano pamoja na haki. Mwaliko wa Saudi Arabia kwa uongozi mpya wa Syria unaashiria mabadiliko makubwa kabisa katika siasa za kikanda baada ya miaka mingi ya kuvunja uhusiano wa kuunga mkono vikosi vya upinzani. Saudi Arabia imerejesha uhusiano pamoja na serikali ya Assad mwaka jana na kusaidia Syria kurejea katika jumuiya ya Kiarabu. Hata hivyo, masuala ambayo hayajatatuliwa kama biashara ya Captagon, biashara haramu yenye faida kubwa chini ya utawala wa Assad, yanazua changamoto serikali mpya ambapo inajitahidi kurejesha uhalali pamoja na kujenga upya taifa na inahitaji kusawazisha mahitaji ya ndani pamoja na haki na matarajio ya nje ya utulivu. Douma pamoja na kwingineko, Wasiria wanasubiri majibu. Wanasema sio tu kuhusu wapendwa wao waliopotea, bali pia kuhusu mustakabali wa nchi yao ambayo imeathirika na vita.
Hayo yakiwa yanaendelea nchini Saudi Arabia pamoja na Syria baada ya wajumbe hao kuzuru pale Saudi Arabia baada ya kupokea mwaliko mkubwa kabisa kutoka katika nchi hiyo. Basi twende pia tukaangalia kinachoendelea kule nchini Ujerumani, ambapo tunaambiwa kwamba shambulio la umwagaji damu katika soko la Christmas katika mji wa Magdeburg pamoja na mjadala mkali wa kisiasa ambao unafuatia tukio hilo ni ishara kwamba serikali ijayo ya Ujerumani italipa kipaumbele suala la usalama wa ndani katika nchi hiyo. Kudhibiti uhamiaji, kuzuia mashambulizi ya kimtandao, kulinda utawala wa sheria pamoja na taasisi za demokrasia ni mambo makuu matatu ambayo yamkini kabisa yatachukua muda mwingi katika siasa za Ujerumani mwaka huu wa 2025. Mamlaka anakuambia zitakabiliwa na kizungumkuti katika kupambana na uhamiaji holela. Wakati huo huo zikiendesha sera ya kuwavutia wafanyakazi wa kigeni wenye ujuzi. Changamoto nyingine itakuwa ni katika kuimarisha hatua za kuzuia mashambulizi ya kimtandao sambamba na kuhakikisha utawala wa kisheria unaheshimiwa huku demokrasia ikipewa nguvu kustahimili anakuambia hila za maadui wa ndani pamoja na nje. Lakini wanasema baadhi ya wabunge wangependelea kuona hayo yote yakiwekwa kando ili kuwezesha kushughulikia kwanza kabisa uchumi wa nchi ambao umedorora. Makampuni kama Volkswagen yenye kupeperusha bendera ya uchumi wa Ujerumani yanajikuta katika mgogoro mkubwa sana. Watu wanahofu juu ya usalama wa ajira zao wakijikongoja. Anakuambia pia kudumu na huduma za gharama za maisha kupanda kwa kasi kubwa. Kwa maoni ya Marco Wadres, mbunge wa chama cha kifahidhina cha CDU ambaye amezungumza na DW, kuzorota kwa uchumi wa Ujerumani kunatikisa misingi ya mustakabali wa nchi. Tatizo kubwa zaidi ni kwa uchumi wa nchi unalegalega, na hali hiyo inadhoofisha misingi ya siku za usoni. Matokeo yake ni viongozi wa kiuchumi kupoteza imani yao katika siasa za nchi. Juu ya changamoto hiyo kuna kitisho cha mashambulizi ya kimtandao hususan kutoka Urusi dhidi ya miundombinu muhimu kama gridi ya umeme. Katika mahojiano na Odmid Makare ambaye ni mbunge wa chama cha walinzi wa mazingira, amesisitiza haja ya kuilinda miundombinu hiyo nyeti na kuimarisha jeshi la polisi pamoja na huduma za ujasusi. Amesema taasisi hizo mbili zitakuwa na umuhimu mkubwa mnamo mwaka huu ambao tumeuanza, na uhamiaji na namna nchi hiyo itakavyokabiliana na kuongezeka kwa mitazamo mikali ya mlengo wa kulia ni maeneo mengine ambayo yataikosesha usingizi serikali mpya itakayoingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 23 mwezi wa Februari. Takwimu za shirika la ulinzi wa mipaka ya Umoja wa Ulaya Frontex zinaonyesha kupungua kwa idadi ya waomba hifadhi pamoja na wahamiaji wa kiholela mnamo miaka ya hivi karibuni. Na hata hivyo, kwa mujibu wa takwimu hizo, watu wapatao takriban 166,000 walijaribu kuingia katika nchi za Umoja wa Ulaya mnamo miezi 9 ya kwanza ya mwaka wa 2024.